Michezo na hizi ni update kutoka jijini Cairo, Misri, ambapo draw ya CAF Champions League na CAF Confederation imechezeshwa kwa ajili ya kupata timu zitakazokutana ili kuweza kutinga katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na klabu ya Young Africans wataanza kucheza mchezo wao ugenini dhidi ya ASAS Djibouti, na Young Africans kutoka Tanzania, ASAS na wa kutoka Djibouti wataanza kucheza mchezo wa mkondo wa kwanza katika hatua ya awali dhidi ya Young Africans. Na baada ya mshindi wa jumla kati ya Young Africans ambao mchezo wa mwisho utachezwa Dar es Salaam, Yanga dhidi ya ASAS ya Djibouti watakutana na mshindi wa jumla wa Otoho d'Oyo ya Kongo na dhidi ya El Merreikh ya Sudani. Kwa hiyo Young Africans watamsubiri mshindi kati ya Otoho ya Kongo na dhidi ya El Merreikh ya Sudani, iwapo Young Africans watafanikiwa kumuondoa ASAS ya Djibouti katika hatua ya awali ya preliminary stage ya kuwania kufuzu kwenda kucheza hatua ya raundi ya pili ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Iwapo Young Africans watafuzu katika hatua ya awali, basi watakwenda kukutana na mshindi kati ya Otoho ya Kongo dhidi ya El Merreikh ya Sudani. Kwa hiyo baada ya hapo mshindi kati ya michezo yote miwili ya jumla atakwenda kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, wananchi hapa mnamtaka nani ili muweze kuingia katika hatua ya makundi kwa mara nyingine na muweze kuacha historia, ikiwa timu zote zinaonekana zina ugeni katika mashindano hayo, kama hii ASAS ya Djibouti ambayo itakuwa katika raundi ya awali na Young Africa ni wageni so wenyeji sana katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia wenyeji zaidi ni El Merreikh wa Sudani. Je, watafanikiwa kuvuka kwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa Young Africa msimu 2023/2024? Weka maoni yako chini ya comment section. Asante na bye bye.